Nipe pole tu, inatosha.
Haya, pole. Vipi? Sasa hivi unaishi wapi?
Nipo kwa rafiki yangu, lakini nataka nikipokea mshahara nikanunue hata godoro. Ili niweze kupanga chumba changu.
Na utakula nini? Mshahara wenyewe sio mkubwa.
Nitaweza tu. Mimi ni mwanaume.
Unaonaje kama ukija kufanya kazi nyumbani kwangu?
Kufanya kazi?
Ndiyo. Kumbuka hapo unafanya kazi asubuhi saa 5 unakuwa ushaondoka. Ninachohitaji ni mtu wa kufanya usafi nje na kuangalia bustani.
Sasa atakuwa amekaa wapi jamani? Ah!
Unafanya nini? Mbona unapekua ofisi yangu?
Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta.
Ametoa mimba?
Ndiyo. Sikutegemea kama Tina angebadilika kiasi hiki. Yaani sijamuelewa kabisa mpaka sasa hivi. Sielewi kwa nini wamemuua mwanangu. Kama angekuwa hataki kulea, basi angezaa angeniletea mimi ningemlea mtoto wangu.
Atakuwa anaona angemzuia kwenye mambo yake, ndio maana. Unajua wanawake wenye mafanikio wana changamoto sana. Wanataka kuwa perfect muda wote. Na kama Tina alikuwa na kitu cha muhimu cha kufanya na anahisi mtoto angekuwa kipingamizi, kwa hiyo ni lazima amtoe. Ni bora akose mtoto kuliko akose dili la hela. Na kama sio hivyo, basi atakuwa hataki kuharibu shepu yake.
Nimekumbuka. Tina alipata dili kubwa sana la fashion Kenya. Sasa ndo naanza kupata picha. Inavyoonekana ni kuwa aliona hawezi kufanya kazi ile akiwa na mimba au na mtoto.
Umeona sasa? Ha?
Sawa. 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 Si anataka uhuru wake? Nitampatia. Nitampatia.
Ndio ukaona uvamie ofisi yangu na kufanya fujo namna hii. Na lile faili Amina ulikuwa nalo wewe mwenyewe. Ungeenda tu kuangalia ofisini kwako na sio hapa.
Nimeangalia kote lakini sijaliona. Ndio maana nikaja huko ofisini kwako.
Basi ungenipigia hata simu kaniuliza. Na sio kuishambulia ofisi yangu namna hii. Eh? Na unajua wazi kuwa Amina, sipendi mtu aguse vitu vyangu bila ridhaa yangu.
Samahani, nilijua unaumwa, ndio maana sikutaka kukupa stress. Lakini ningemaliza ningepanga vizuri.
Acha. Acha Amina. Nitapanga mwenyewe. Hilo faili nenda kuangalia ofisini kwako na sio hapa.
Basi nitaenda kuangalia vizuri tu. Unaendeleaje lakini? Sikujua kama utakuja mapema kiasi hiki ofisini.
Niko sawa tu Amina, ila nimeachana na Kevi.
Pole kwa kilichotokea siku ile hospitali. Lakini bora mlivyoachana, maana ungepata midondo ya tumbo.
Uko sahihi Amina.
Kama utakuwa unahitaji mtu wa kuongea naye, nipo kwa ajili yako. Sawa?
Asante sana Amina.
Basi sawa. Mimi nikuache.
Ah, mimi ni furaha tele tu. Ah, Amina, umesikia kwamba yule kinyago ametimuliwa humu ndani?
Ndiyo ameniambia mama. Hongera sana mama yangu.
Asante, ila ni hongera ya sisi wote. Pia zaidi ni kushukuru wewe mwanangu. Bila wewe nisingeweza chochote.
Nilifanya kwa ajili ya Tina mamangu. Lakini bado najisikia vibaya sana.
Amina, hupaswi kuwaza mwanangu. Kama unakiri ulifanya kwa ajili ya rafiki yako, hakuna sababu tena ya kuwaza.
Nitafikiria hivyo mamangu. Sasa mama, Tina amenituma nije kuchukua faili la Business Management Proposal Budget.
Huyo Tina jamani. Haya mambo ya kizungu na mimi wapi na wapi? Nayajulia wapi hayo? Anajua fika mamake mimi kizungu kimenipiga chenga na kimetangulia mbele, kimekimbia na kutokomea. Hasitaki mimi kunchosha, unajua. Haki ya Mungu. Eh? Usicheke.
Mama bwana. Unanichekesha. Basi sijali mamangu. Ngoja nikachukue mwenyewe chumbani.
Itakuwa vizuri na umenisaidia pia. Wewe nenda tukachukue. Haya.
Nimezipata.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Naona umerudi kazini kama kawaida yako, mwanamke mchapakazi.
Sasa nifanye nini Tom? Maisha ni lazima yaendelee.
Pole sana. Nilisikia kilichotokea nyumbani kwako na nilikuja kukusalimia, lakini ulikuwa umelala na mimi nikasafiri.
Hakuna shida. Yameshapita.
Sawa. Kevi anasemaje lakini? Atakuwa ameumia sana eh?
Mimi na Kevi ukurasa wetu ushafungwa.
Unamaanisha nini?
Mimi na Kevi tumeachana rasmi.
Sikutegemea kabisa hilo. Mlikuwa mnapendana sana.
Tom, upendo pekee hautoshi.
Ni vibaya kusema hivi wakati wewe ndio kwanza umepitia kwenye maumivu ya kimahusiano. Lakini ukipata nafasi ya kimahusiano unaweza kuitumia. Unaweza ukanipa nafasi niwe na wewe.
Tom,
Usikatae kabisa. Unajua mimi nilikupenda tangu nilipokuona. Ila nilijizuia kwa sababu nilijua umeolewa. Na ukiangalia mimi sio mtu wa kukimbilia wanawake za watu. Kwa hiyo na nikaamua kuacha. Ila kwa sasa upo single. Siwezi kuiacha hii nafasi. Mwingine akaichukua.
samahani sana Tom. Kwa sasa sihitaji kuingia kwenye mahusiano kabisa. Nahitaji sasa hivi ni focus na kazi tu. Maana niliyopitia yanatosha.
Sikwambii sasa hivi. Ila endelea kuniwekea fikra zako Tina, na nakuahidi sitakuumiza. Nitahakikisha unapona vidonda vyako.
Lakini sio sasa Tom.
Okay, take your time.
Mwanangu umeshalipata eh?
Ndio mama, nimeipata. Ngoja niwahi basi, maana inahitajika haraka sana.
Sawa mwanangu, lakini Amina, Mungu akubariki sana. Endelea na moyo wako wa upendo huo huo mwanangu.
Mama bwana, unajua mama, mimi na Tina tumetoka mbali sana. Kwa hiyo kama Tina akiwa na shida, basi mimi ni lazima nimsaidie, siwezi kumwacha ndugu yangu.
Asante pia nashukuru. Haya mwanangu, wahi kazini.
Basi mama, baki salama.
Asante, nawe pia uende salama.
Okay mama.
Haya.
Sioni sababu ya wewe kuhama Kevin. Mimi naona bora ungekuwa unaenda tu na kurudi.
Siwezi kukosa nafasi hii Neli. Takuwa na sehemu ya kukaa, lakini pia napokea mshahara. Mimi sioni tatizo kabisa hapo.
Najisikia vibaya Kevin. Kwa maana naona kama vile unaondoka kwa ajili yangu.
Hapana kaka. Nimepata kazi nzuri ndio maana. Hata hivyo nilikuwa niondoke baada ya kupokea mshahara. Sema ndio jambo limejitokeza na limenirahisishia mambo yangu mengine.
Sawa. Ukiwa na tatizo lolote lile, wewe urudi tu, mimi niko hapa.
Poa poa kaka. Kesho kabla sijaenda kazini, inabidi nipeleke mizigo yangu kwa Selina kwanza.
Sawa.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe?
Maya hajarudi tu.
Niliamini ndoa pengine labda ingekutuunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe.
Amerudi muda si mrefu, atakuwa anaoga.
Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta.
Huyo ni Maya. Atakuwa amepatwa na nini?
Sijui.
Maya! Jamani, Maya umepatwa na nini?
Nimeteleza na kuanguka.
Ah, maskini pole. Wewe unakuwa makini na wewe.
Pipi, unafanya nini sasa? Si uje unisaidie kunitoa hapa.
Jamani. Kwani imekuwa?
Yaani hata sijui, yani nimecheza tu na kuanguka.
Ah, jamani. Aya, umeumia wapi?
Yaani hata sijui, maumivu mwili mzima nani.
Ah, pole.
Hebu basi nipeleke chumbani jamani, sio kuendelea kukaa hapa.
Okay. Taratibu sasa. Pole. Jamani, pole. Pole basi. Kazi bwana. Jitahidi basi taratibu. Subiri nikuwekee mto. Egemea. Vipi, au tukupeleke hospitali?
Dawa tu inatosha.
Okay, sawa. Ngoja nikuchukue nguo za kubadilisha, sawa? Okay.
Naona bwana wako anakupigia.
Hello babe. Nimeumia. Nimeanguka chooni na kuumia mpenzi wangu. Sawa.
Kuna nini bro?
Inabidi niende nikamuone Maya.
Kuna tatizo kwani?
Anasema ameanguka chooni na ameumia.
Okay. Basi wewe inabidi uende.
Poa basi. Sitakuona kesho ukiondoka. Nadhani nitalala huko huko.
Hamna shida. Nitatafuta sehemu nitaweka ufunguo utaukuta tu ukirudi.
Poa.
Haya. Tukajaribu mwanzo mpya sasa. Na imani Mungu atanisimamia.
Nini hiki?
Nyaraka za kampuni ya Tina.
Wow, umezipata? Kirahisi hivi?
Mama yake Tina ananiamini sana. Sikujua kama atanirahisishia kazi yangu kiasi hiki.
Unataka nifanyeje?
Zifanyie kazi usiku huu. Asubuhi niwe nazo. Ni muda wa Tina kuanza kulia.
Sawa. Naona umeamua kujitokeza. Vipi na mimi itakuwaje?
Tom, wewe usifanye chochote kile. Tulia. Kwa sababu mateso ya Tina bado hayajaisha. Nataka endelee kuteseka hata baada ya kupoteza kila kitu.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado